100 huwezi kosa, lakini hii 300 ambayo tunaambiwa saa hii unatoa 300, umetoka shule, kazi yenyewe hakuna, hata chakula ambaye mama yako ama baba yako anakupatia pia hakuna. Ye mwenyewe atakupatia 300 uende utafute nayo ID, ama hiyo ama atatafuta hiyo 300 akupatie uende kule nayo. So lazima tubadilike, Mr. Rais. Ukitaka wananchi wachukue ID, rudisha hiyo kitu 200 bob, ama ikiwezekana iwe free, sababu pesa zetu mmechukua mingi sana. 77 billion, 70 billion tunataka kujua imeallocatiwa kwa budget inaenda kufanya nini? Bunge la Mwananchi. Haya, mjadala wetu imekuwa ya Mr. Francis Atwoli na uzee, na nimesikia elder from Kilimani pia ametetea elders. Kilimani 002 because there is 001 now. Yeah. So tunataka kuambia elders ya kwamba time yao imefika ya kuachia vijana kazi pia, sababu mimi nimezaliwa nimepata Atwoli akiwa Atwoli, akiwa tu hapo mzee, so sijui alikuwa kijana wakati gani, na bado nimempata tu akiwa kwa hiyo kazi, na bado ako hapo,
Na anacheza rumba tu.
na sijui atatoka lini. Right now mnasikia wame raise even pesa ya kuwania Secretary General wa COTU to 3 million, hata imeshinda ya presidency of Kenya. Ni nani, ni kijana mgani ambaye anaweza toa 3 million eti anaenda kushindana na Atwoli pale? Ngoja kidogo, anaenda kushindana na Atwoli pale, na yeye ndio chairman tena
Mimi naweza toa.
wa kufanya wa board wa kuangalia wale wanaenda kusimama na yeye.
Kweli.
Yeye ni Secretary General, yeye ndiye chairman wa kuangalia wale wanasimama tena kwa viti za COTU.
Ofisi yake iko Geneva ingine.
Sasa imagine mtu kama huyo anaweza achia vijana chance ya kusimama hata kwa hiyo Secretary General wa COTU. Kwa saa hii tunahitaji changes Kenya, na changes tunataka ianze from akina Atwoli, waachie vijana. Hata huyu spika mwenzetu anaweza fanya hiyo kazi.
Yes.
Ya, ni kijana.
Bwana, ni kijana.
Tumechoka na wazee. Yeah, we are tired of that. We are tired of those guys. From Atwoli, William Ruto, kuteremka, wale wako leaders.
Mbe ni baba.
Baba yuko kwa kazi yoyote.
Handshake.
I'm talking about leadership of the Republic of Kenya. Hao watu waende nyumbani wote, wametuchokesha. Now,
Order, order there.
tumesikia Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameongea leo. Na Mheshimiwa Ndindi Nyoro is a wise man. I can say Ndindi Nyoro is a wise man. Ndindi Nyoro haja accuse anybody, hata wale ambaye walikuwa wanamtoa kwa hicho kiti hajawa accuse. Ametumia akili, na kama you are a wise person, umesikia kitu Ndindi Nyoro amesema, 2027 inakuja na tutajua mali tutakuwa. Right now nataka kusema hivi, wale watu ambaye walikuwa wanapinga Ndindi Nyoro eti Ndindi Nyoro amefanya kazi vibaya, mtu kama Junet Mohamed amekuwa kwa bunge, this is the third term ya Junet Mohamed, 15 years. Hata kama alikuwa anapewa 1 million ama let's say hiyo ni 15 million, lakini hii anapewa more than 100 and something million,
37, 184.
184 million.
Kazi ni kuimba baba.
Kwa hii 184 million Huyu mtu amefanyia Suna East kazi gani?
Bure kabisa.
Hata kama zile manambas huwa zinapeanwa kwa wale wafanyikazi, wale MPs ambao wamefanya kazi vizuri. Suna East imewahi kuja hata namba 10? Hakuna. Suna East haijawahi kuja hata top 20. Then unakuja unalalamika kwa mtu ambaye this is the second term yake na amefanya kazi ambayo inaonekana kwao. Hiyo ni ujealousy. Hiyo ni ujealousy. I'm a ODM member, but siwezi ongea, siwezi support kitu mbaya, nakataa.
Toka ODM bro.
Tukiangalia Babu Owino hapa, this is the second term yake.
Yes, kijana
Yeye hata hajakuwa chairman wa kitu yoyote,
number one Kenya. Incoming governor.
anakuanga tu kwa board, kwa board, kwa board hizo, but he's number one right now in Kenya
Next governor. Unaweka hiyo.
kwa kazi mzuri amefanya na hizo pesa ambaye wanapewa.
Yes, baba.
Je, Kimani Ichung'wah, miaka 15 ambaye unakaa kwa hiyo nini, umefanya kazi gani?
Huyo amefanya.
Amefanya. Okay, sawa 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 sawa. Hey. Sawa. No. No. But engineer Kimani Ichung'wah alipata kama Ngureyai, somebody called Ngureyai MP, ameshafanya kazi. So amekuja kuinherit. Amekuja kufanya kuinherit kazi. Now
Kimani is the best performing member of parliament in Central Kenya.
in Central, sawa. Now members, nataka kumalizia nikisema hivi. Sisi kama Wakenya na sisi kama vijana bado tunaambiwa na kijana mwenzetu ya kwamba tutapangwa. Tutapangwa namna gani? Ilhali sisi ndio tuko wengi. Tutapangwa tukiwa na njaa? Lazima tuangalie nchi yetu ili irudi kwa njia mzuri. Na nchi kurudi kwa njia mzuri ni kutoa hawa viongozi ambaye wamekula hii nchi tangu waanze uongozi hadi wa leo. Tukianza na president, governors, senators, MPs na hata MCAs ambaye wamekula pesa mingi sana. Hapa Nairobi tunaweza wataja karibu 50 ambayo wamefanya kazi vibaya. So wana Kenya, tusiingizwe baridi ya kwamba wazee wanapanga na watatupanga. Tuko na nguvu ya kupanga hao wazee. Tuko na nguvu ya kupanga wazee. Kama sasa hivi Bunge la Mwananchi tunajaribu kutafuta vijana ambaye wanaenda kusimama kwa ward level, kwa constituency level, hata governorship. Hiyo ni power ya sisi vijana kuamka. Kwa nini tunaambiwa ya kwamba vijana bado hatuwezi? Na huyo ni kijana mwenzetu ambaye pia amewahi simama ubunge mara mbili. Lazima tubadilike. Na kubadilika lazima tuambie hao wakubwa mabwenyenye ambayo wametunyonya zaidi.
Wazee.
Tuambie ya kwamba enough is enough. Bwana Spika, asante kwa kunipatia muda, lakini nataka kumaliza na hii maneno ya ID. Tumeambiwa vizuri ati ID eti Ruto alitoa 1000.
Sergeant, toa huyo mtu hapo. Sergeant, fanya kazi yako. Toa huyo mtu hapo.
Okay. Tumeambiwa na mheshimiwa hapa ya kwamba ID imetolewa ya 1000 sasa iko.
So what is
Now, umejua serikali inafanya kazi kwa mpangilio. Hakuna venye unaweza ongea na mdomo na ifanye kazi. Kama ni kitu ilishapitishwa hadi na bunge, lazima hiyo kitu irudi pale, na hadi rais mwenyewe Apige sahihi ya kwamba imeondolewa, si na mdomo. Na hata kama imekuwa gazetted, bado tunataka kuambia Mr. William Ruto that 300 bado ni mingi. Sababu gani? Wakati wa Kibaki, wakati wa Moi na wakati wa Uhuru ulikuwa unatoa 100, ambapo hii 100 hata kama umetoka shule 100 huwezi kosa, lakini hii 300 ambayo tunaambiwa saa hii unatoa 300, umetoka shule, kazi yenyewe hakuna, hata chakula ambaye mama yako ama baba yako anakupatia pia hakuna. Ye mwenyewe atakupatia 300 uende utafute nayo ID, ama hiyo, ama atatafuta hiyo 300 akupatie uende kule nayo. So lazima tubadilike, Mr. Rais. Ukitaka wananchi wachukue ID, rudisha hiyo kitu 200 bob, ama ikiwezekana iwe free, sababu pesa zetu mmechukua mingi sana. 77 billion, 70 billion tunataka kujua imeallocatiwa kwa budget inaenda kufanya nini.